Yes, hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu leo. Naenda kuwafundisheni jinsi ya kufunga automatic transfer switch. Sawa. Automatic transfer switch. Sawa. Hii ni switch ambayo ni ya automatically na hii tunaenda kufunga katika umeme. Yaani hii itapata power ya TANESCO, lakini pia itapata power kutoka kwenye inverter, lakini pia yenyewe haitaweza kuwaka mpaka uweke waya kutoka katika betri. Kwa maana yake hii inakuwa ni backup, yani umeme wa TANESCO unapoingia hapa, umeme ndo utakuwa backup, na umeme unaotoka katika inverter, yani katika matumizi ya solar, ndo utakuwa main power. Kwa maana hiyo umeme wa solar, betri ikikaribia kuisha, umeme utakata automatically, TANESCO itaruhusu, mteja ataenda kutumia umeme wa TANESCO. Lakini betri inapokaribia kujaa, basi umeme wa TANESCO utakata automatically, watatumia solar. Hauna haja kuweka changeover ya manual wala hauna haja kuweka changeover kubwa hivyo. Hii ni changeover special kabisa na simple ambayo leo kupitia darasa hili utapata mafunzo ya kutosha na utaweza jinsi ya kufunga changeover hii hapa ambayo unaiona hapa. Kuna sehemu, kuna kama unavyoona, kuna hapa, hii ni power ambayo hii ndio TANESCO, alafu hapa kuna output ambayo hii ndio inatoka kwenda kusupply katika nyumba, alafu kuna inverter, lakini pia kuna betri. Nikwambie tu mwanafunzi wangu, usisahau kusubscribe na ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Tuanze tu.
Yes, okay. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ndo ATC yetu, yani automatic transfer switch. Sawa, kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo hapa nimekuleta moja kwa moja ndani. Sasa hapa kuna hizi sehemu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo imeandikwa public power. Public power tunamaanisha ni umeme ule wa TANESCO. Sawa. Alafu kuna LN output. Hii ndo itakuwa ni output yako ambayo itaenda kuwasha ndani kwako. Yaani maana yake waya inayotoka hapa inaenda moja kwa moja katika main switch yako. Alafu tuna inverter. Hii hapa ni inverter. Output ya inverter yako itakuja kuingia hapa. Sawa. Alafu kuna battery. Hii hapa, hiki ni kidude cha battery. Ushaona, utafunga positive yako na negative ambayo itakuja kuingia hapa. Sawa. Baada ya hapa sasa, nisikize kwa makini. Moto ambao utatoka hapa katika betri ndio utakuja kuwasha switch yako hii hapa. Sawa. Hii ndio itakuja kuwaka. Yaani hii inawaka kupitia betri. Sawa, betri yako ndio itawasha hii hapa. Haiwashi kwa kupitia power hii ya TANESCO wala haiwashi kwa kupitia power hii ya inverter. Hii itawashwa kwa kupitia betri yako. Maana yake ni kwamba hii automatic transfer switch hii kazi yake ni hii ni changeover automatically. Sawa. Lakini changeover hii umeme wa TANESCO ndio unakuja kuwa backup. Sawa. Yaani umeme huu wa TANESCO ambao unauona huu hapa, tukija kuweka utakuja kuona baadaye. Tukishakuja kuweka waya wetu ambao unatoka kwenye betri, sawa, hii hapa itawaka. Ikishawaka, manake ukichukua output ambayo inatoka katika inverter, ukiingiza hapa katika inverter, hapa itakuonyesha kwamba kama betri iko full, itakuonyesha matumizi yanayoenda kwenye nyumba ni yanatoka katika betri kwenda kwenye nyumba. Sasa ikienda baadaye betri ikikaribia kuisha, umeme kutoka kwenye TANESCO utahamia wapi? Kwenye output. Huku umeme hautakuja. Betri ikishajaa, huku umeme utatoka, utatumia umeme wa inverter. Yaani hauna haja ya kutumia changeover lile la manual la kuwasha na kuzima, sawa. Hii ni changeover ya kijanja kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji kufanyiwa kazi yako kama hii nzuri, okay, call me anytime, namba zangu ni hizo hapo chini. Kwa hiyo tunaenda sasa kuunga waya hizi ili uweze kuona mwanzo mpaka mwisho jinsi gani hii automatic transfer switch inavyofanya kazi. Nikwambie usisahau kusubscribe darasa lako la umeme. Tuanze tu sasa. Okay. Huu ni waya wa inverter. Yaani hii ni output ya inverter inayoleta power kutoka kwenye inverter ndo hii hapa. Kwa hiyo tutafunga hapa sehemu ambayo imeandikwa inverter. Yes, live yako ushaiweka kwenye inverter, alafu na neutral yako pia utakuja kuiweka kwenye inverter. Kwa wale ambao mtapendezwa Na hii change over ina automatic transfer switch. Unaweza ukanipigia simu katika namba zangu hizo hapo. Kwa nyinyi ambao mpo Dar es Salaam, hii mtatafuta mpaka mkome, hamwezi kupata, mpaka mnipigie mimi ndo mtapata ya automatic transfer switch. Sawa. Baada hapa nataka tufanye kazi iwe nzuri. Sawa. Sifa ya fundi mzuri ni yule anayefanya kazi safi. Sawa. Japokuwa hello. Okay. Hii hapa ni waya ambayo inatoka hapa inaenda kwenye betri. Sawa. Hii waya inaenda kwenye betri. Nitakuja kuwaonyesheni. Na baada ya kuweka hapa tayari automatic transfer switch yetu imeshawaka. Kama unavyoona hii inaonyesha ni DC, sawa. Hapa ni DC, chini ni AC. Yaani manake umeme unaotoka katika inverter utakuja hapa katikati katika load, sawa. Kwa manake umeme ambao sasa hivi utatumika kwa sababu betri yetu ina volti hizi hapa unavyoziona, sawa. Volti 27, manake ndio hiyo ni volti 27, manake betri iko full, sawa. Kwa umeme utatoka hapa. Hii volti zikiwa zinashuka mpaka kuna standard ambayo wewe mwenyewe utakuwa unaweza kuiset, ikifika level fulani umeme usitoke hapa kuja huku. Kwa betri na itakapokuja kuisha moto kutoka hapa katika TANESCO ndo huu mshale utawaka, utahamia hapa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kitu ambacho nimekifanya ni kwamba waya unaotoka hapa kwenye betri umetoka pamoja kwa moja umekuja hapa. Huu ndo waya ambao umekuja hapa, kwa sababu hizi waya mbili zinakuja chini katika betri, katika hizi betri. Sawa. Kwa hivyo mimi nimechukulia power hapa. That's why automatic transfer switch yetu imefanya nini? Imewaka. Hapa umeme unaotumika ni kutoka katika inverter. Sawa. Tuna DC hii hapa kutoka katika inverter, lakini inverter mara zote huwa haitoi DC, inatoa ni nini? AC. Sawa. Kwa hivyo umeme ambao upo hapa, betri yetu sasa hivi iko na charge full. Sawa, kwa sababu ni mchana na bado betri inaendelea kujichaji. Lakini nikwambie tu, muda utakapozidi kwenda, jua likiwa hakuna kabisa, maana yake ni kwamba hizi volti zitakuwa zinashuka. Volti ikifika 23, volti 23, sawa, umeme utabadilika automatic, itakuwa ni automatic. Utatoka hapa kwenye grid hii ya TANESCO utarudi huku kwenye power, sawa, baada ya kufika volti 23. Tumeelewana? Kwa hapa kutakuwa na automatic change. Kwa hiyo atatumia umeme wa TANESCO baada ya betri yetu kupungua kufika volti 23 au volti 22. Sawa. Betri ikishajaa, umeme huku utabadilika, itatumia AC, nini inverter kuja katika load. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Kwa hiyo moto hapa sasa hivi ndio moto ambao upo hapa. Hata nikikupimia hapa na tester, manake utapata moto kutoka katika TANESCO. Hapa TANESCO umetulia zake huko hapa. Sawa. Kwa hata wewe ukitaka kutesti utakuja hapa katikati katika hii button, sawa. Hapa umeona hii volti 27, ukibadilisha hivi, ukishusha mpaka volti 23, alafu weka hivi hapa, itasoma 23, itakaa ndani ya dakika 3 dakika 4 itakata, maanake itaashiria kwamba umeme umeisha, umeme umepungua katika betri. Kwa maanake umeme wa TANESCO utaruhusiwa kutoka kutumika sasa umeme wa TANESCO. Tumeelewana eh? Okay, nikwambie tu mwanafunzi wangu usisahau kusubscribe darasa lako hili la umeme ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo nakuwekea. Ni mimi mwalimu wako Mtema, tukutane katika darasa lijalo. Thank you.